Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake na magonjwa yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala, Kristo anatawala. Ukipakwa mafuta, ndio maana wanafanya biashara wanaweza kuja wakawa salama, matajiri wakaja na mali zao wakawa salama, wasomi wakaja wakawa salama, maana wako chini ya upako wa mtu aliyepakwa mafuta kama Elia. Uzima wake unaingia ndani yako, pepo wote na nguvu zote zilizoshika ufahamu wako zinakuachia. Out! Mwisho.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mungu ameniamuru kanisa ama watu wafanye maombi ya kuliombea taifa tena kwa haraka. Akaniambia itakuwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu, ambayo itakuwa ni Jumamosi ijayo. Na Mungu akanielekeza wapi watu watakwenda kufanya hayo maombi. Kwa wale walioko hapa Arusha, maombi hayo yatafanyika kwenye ukumbi ulioko Kisongo wa kanisa la Grace Evangelical Church ama GCT. Ukumbi ule uko Kisongo mbele kidogo, eneo linaloitwa Waya. Ukifika hapo kuna wenzetu vijana wa bodaboda watakuelekeza wakisema kanisa kubwa jipya ama ukumbi mkubwa mpya, watakuelekeza. Hivyo Mungu akaniambia kutakuwa na hayo maombi yafanyike kwa haraka kwa ajili ya taifa la Tanzania, ambayo yataanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 8 kamili mchana. Mungu akaniambia watumishi wote wa makanisa na waumini wao, bila kujali dini yako, tukusanyike pamoja na wengine wote ambao wanampenda Mungu, hata kama sio Mkristo, hata kama ni wa dini nyingine, tukusanyike pamoja ili tuomboleze kwa ajili ya taifa letu, ili Mungu aliongoze taifa la Tanzania kupitia viongozi wake waliopo. Bwana akaniambia kwa sababu moja, kwa maana maadui wengi walijipenyeza na wanaendelea kujipenyeza kwa siri sana katika ulimwengu wa roho, na lengo lake waatamie taifa la Tanzania na kisha uharibifu uanze kutokea. Na mambo ambayo Mungu aliniambia jinsi ya kuombea kwa ajili ya taifa. Namba moja, tutaingia kutubu toba mbele za Mungu, na baada ya kutubu sana kwa ajili ya taifa na kuharibu ufalme wa adui shetani uondoke kwenye anga la Tanzania. Baada ya kutubu na kufanya vita vya kiroho, ndipo tutaachilia ulinzi wa Mungu kwa taifa la Tanzania. Wakati ananieleza sema, utawaambia watu wataifungua nchi ya Tanzania baada ya toba, ili mimi Mungu nipate kuiongoza kama nipendavyo. Mungu akaniambia, maana nilikusudia kuiongoza nchi ya Tanzania tangu mwanzo. Na ndio maana akaniambia maombi haya yafanyike kwa haraka. Na akaniambia neno la mwisho, mtakaposimama kwa uaminifu na kuliombea taifa, mimi Mungu nitafanya kwa utukufu wangu. Mlango unapofunguka wa adui, si tu kukemea, dawa ya kumleta Mungu arejee ni toba. Toba inamletaga Mungu. Kwa wale ambao wako mbali na Arusha, watakusanyika kwa makanisa yao muda huo nilioutaja. Kwa hiyo kama kanisa lako liko mikoani, liko wilayani, liko vijijini, kama umejua mambo haya Mungu ameniamuru, bila kujali dhehebu lako, takusanyika kwenye vituo vya makanisa ama sehemu ambazo mnaona inafaa Kwa uongozi wa watumishi. Maombi hayo nitayaongoza mimi mwenyewe Elibariki Sumbe, na tutakuwa live stream siku hiyo kwa ajili ya wale ambao wanaweza kutufuatilia ndani na nje kwa ajili ya maombi hayo. Kwa hiyo tafadhali usikiapo tangazo hili mjulishe na mwingine. Asanteni na Mungu awabariki.
Namshukuru Mungu amenitendea mambo makuu. Mimi nilihama kutoka Dodoma nikiwa nasumbuliwa na ukimwi ambayo ni upungufu wa kinga mwilini. Wakasema bora aende nyumbani akafie huko nyumbani Arusha.
Kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi Dodoma au ulikuwa na biashara Dodoma?
Nilikuwa nafanya kazi Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo nilipohamia hapa ndo mdogo wangu akaniambia kwamba kuna kanisa ambalo linaombea watu mwaka 2015.
Sawa.
Nilikuja hapa nikiwa nimekuwa mzee sana. Yaani hata tamaa tu nikamwambia niende tu nikaangalie kama labda nitapata uzima. Mtumishi, namshukuru Mungu ameniponya kupitia madhabahu hii.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Hapa tuko mbele za Mungu. Kama unajijua umeathirika, tafadhali mahali ulipo njoo. Hapa ni madhabahu ambayo inawaondoa watu kwenye mauti, waliokusudiwa mauti waje kwenye uzima. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai, kutoka leo HIV positive na kuondoa kwenye mwili huu. Come out Jesus name. Come out Jesus name. Mtakaa baada ya muda kidogo, mtasikia amani nyingi ndani ya moyo wako. Utakaposikia amani nyingi, nenda hospitalini, nenda ukathibitisha. Jesus. Ninaona Mungu anataka kukamilisha kitu fulani kwenye mwili wako. 1, 2, 3, 4, 5. Naona neema ya Mungu kubwa. Umemtafuta Mungu kwa uaminifu. Baada maisha yako kufika mwisho kabisa, ulipofika mwisho kabisa, ulipokuja kwenye madhabahu, moyo wako ni kama umeutoa sadaka. Bwana anaambia niombe 1, 2, 3, 4, 5, anakamilisha uzima wako leo. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Uzima wa Kristo uhamie ndani yako kutoka leo. In the mighty name of Jesus Christ. Uwe huru kabisa na uwe ushuhuda. Jina la Yesu Kristo.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo sasa wewe ni mzima.
Ni mzima mtumishi.
Umeponywa na ukimwi hakupa kabisa.
Ndio mtumishi.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Natoka pale kwenye barabara hii tunaposhukia pale nilikuwa napumzika hata mara 4. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Haya ni mambo ya ajabu sana ambayo Mungu anawatendea watoto wake. Watu wangapi wametendewa wamenyamaza, wengine wanaona aibu. Mungu akakuzidisha sana. Mungu akakuinue ukastawi.
Amina mtumishi.
Jesus name.
Kwa jina naitwa Rachel Godwin Gamata, pembeni yangu mume wangu mpenzi Godwin Gamata. Nilikuwa naumwa kensa ya koo, Mungu ameniponya. Na kingine tena uvimbe kwenye kizazi, Mungu ameniponya. Na kingine tena nahisi hata watumishi wa Mungu wananikumbuka mpaka nawekewa siti sehemu kwamba huyu kwa ajili ya mguu wake akae tu jamani hapa au asiende mbali.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna watu wana shida ya miguu kwa chini, na saa ingine inaonyesha kufura. Hiyo nguvu iondoke popote ilikojificha kwenye miguu yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ulichokanyagishiwa kwa siri, kila ulikokanyagiwa kwa siri, wakashika miguu yako, come out! Achilia miguu yao.
Sema moja, sema mbili, sema tatu na iondoke. Jesus. Pe Yesu makofi.
Ushuhuda unaendelea.
Lakini cha ajabu Mungu ameniponya leo, mimi ni mzima. Hata nilikuwa siwezi kuinama. Yaani sijui hata nisemeje. Mimi namshukuru sana Mungu wa madhabahu, maana kama sio haya madhabahu wengine tungeshakufa, kama mimi ningeshasahaulika. Lakini namrudishia Mungu sifa na utukufu. Na kingine Mungu ameniponya roho. Kutolewa roho ya kafara ni mbaya sana kanisa. Unaumwa kupita kiasi. Yaani unaumwa mpaka unaona kifo kiko pale. Kila siku namsumbua mume wangu, baba nakufa, niombee basi nakufa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu ameniponya mambo mengi. Nalishukuru sana madhabahu. Mungu aibariki madhabahu na iwe juu kuliko dunia nzima.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Hakika haya aliyosema ni ya ukweli. Alikuwa tunasumbuliwa sana na sasa tumepona. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa na miguu. Wakati ninakuja hapa siwezi kutembea, miguu imevimba na inauma sana. Lakini sasa hivi nimepona kabisa. Hata sijui ilipona ponaje.
Pe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina. Amina.
Kwa jina langu ninaitwa Shukrani Simplis. Nilisimama mahali hapa nikashuhudia namna shetani alivyonitesa kwa muda mrefu, karibia miaka 20, na sikujua ni nini kinachonitesa katika maisha yangu, mpaka Mungu amenipa wokovu na akanifikisha mahali hapa nikiwa nimechoka, nimekata tamaa ya maisha. Lakini Mungu alivyonileta mahali hapa, nikaendelea kumwabudu mahali hapa. Katika mateso yote nilikuwa ninayapitia, shida zote ninazozipitia, mpaka ikafika mahali tarehe 1 mwezi wa pili 2020, Mungu ndipo alipofunua siri ambayo ilikuwa imenitesa kwa muda mrefu. Nilinenewa mauti. Nilipelekwa kwa mganga, kwa hiyo na huyo mganga alikuwa na uhalali katika maisha yangu, maana walinipeleka. Kwa hiyo nimeteswa kwa muda mrefu sana, mpaka hiyo tarehe 1 nilivyofika mahali hapa kwenye kipindi cha Partners, niliwaambia jinsi Mungu alivyofunua hiyo siri na akawa amenipa maelekezo ili nije nitenganishwe na nguvu ya kiganga iliyokuwa na uhalali katika maisha yangu. Tarehe 9 mwezi wa pili nilisimama hapa nikashuhudia, na kweli Mungu akanifungua kupitia madhabahu yake, kupitia kinywa cha mtumishi wake.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Namtenga na roho za mizimu, na roho za kikanga, na roho za kisukule, na roho za laana zisimfuatilie tena, bali kutoka sasa baraka za Ibrahim, baraka za Isaka, baraka za Rebeka ziambatane pamoja naye. Na achilia baraka za Rebeka, Rebeka mke wa Isaka aliyebarikiwa na wazazi wake. Na achilia baraka za Rebeka aliyebarikiwa na wazazi wake wakati anaenda kuolewa na Isaka. Kwa jina la Yesu, ukawe mama wa maelfu, mlango wa maadui ukamiliki na uzao wako, wasikukaribie usiku na mchana. Mungu akufanyie upendeleo wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mungu, pokea sifa Yesu, pokea sifa Yehova, pokea sifa Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ushuhuda unaendelea.
Na zawadi ya kwanza Mungu aliyonipa katika maisha yangu, akaniambia kupitia kinywa cha mtumishi wake kwamba shukrani, nimekupenda kwa upendo wa milele. Na ninalithibitisha hilo, Mungu kweli alinipenda kwa upendo wa milele. Akanifuta machozi yangu niliyokuwa nikilia kila wakati.
Maana nilikataliwa na wengi wakanichoka kwamba huyu ni mtu wa namna gani tunayemsaidia lakini hasaidiki kwa chochote. Baada ya kufunguliwa nimeiona furaha ya Mungu hakika. Na baada ya hapo baba akasema nitakufungia ndoa yako mahali hapa.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Shukurani, utaolewa na mimi nitakufungia harusi hapa. Kwa nini? Ili wanadamu wajue Mungu anarehemu, Mungu anafungua. Na akishafungua mtu huyu anakuwa na ladha ya ajabu na Mungu anamfanyia njia. Nakumbuka mama yake alikuja kaniambia, nimekuja kukusalimia mwanangu, lakini si nikwambie kitu, najua wewe ni Musa wangu. Ananiambiaga wewe ni Musa wangu, kwa maana ni mtumishi wake, nabii wake. Na sababu ya umri wake simbishiagi na nyamaza. Akaniambia, unajua mimi nitaondoka kesho kurudi nyumbani na waacha watoto. Niko nakuomba hivi. Kaambia ndio. Unamuona binti yangu Shuku? Kaambia ndio. Nimemlilia Mungu sana, Mungu amenyamaza. Si unisaidie hata kuomba binti yangu naye siku moja nikiwa bado niko hai ashikwe mkono na mimi nisherehekee baba. Kwani haiwezekani baba? Maana mtoto wangu nikimwangalia naenda kukaa pembeni nalia. Mama yako atafurahi siku moja.
Ushuhuda unaendelea.
Na ndivyo ilivyokuwa, na sasa inaonekana katika macho ya damu na nyama. Tarehe 26 mwezi wa 12 Mungu akanitendea muujiza, akanipa mume.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha.
Piga kelele wewe.
Jana nilikimbiwa nawe mwenzenu, huyu baba, leo nimenyamaza. Amenitengeneza huyu baba, leo nimenyamaza. Amenitengeneza
Wapi vigelegele vyao? Twende.
Kwa jina naitwa Neema Dennis, ni mshirika wa mahali hapa. Namshukuru Mungu ameniponya ugonjwa wa ajabu. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ni mzima, siumwi mahali popote. Nikatoka nikaingia bafuni, lakini nikaa najisikia hali ambayo mbona kama sijamaliza haja yangu, mbona najisikia hali ambayo si ya kawaida. Lakini nilikuwa ni mzima, nilikuwa nafua, nilikuwa na shughuli zangu nafanya kawaida. Sasa nikatoka kuoga nikamaliza, lakini najisikia vibaya sana kwenye njia ya haja kubwa. Lakini nashindwa kuelewa hiki kitu niseme nini sasa, sielewi. Yaani kila saa natamani tu niende chooni nichuchumae. Yaani kule kukuchuchumaa kwangu chooni ndio afadhali yangu. Nikakaa nayo ile siku Jumamosi, ile usiku wa kuamkia Jumapili, hali ikawa ni mbaya. Yaani kitendo cha kulala nahubiriwa, yaani kuna sauti inanihubiria. Bawasili, bawasili. Nikamwamsha mume wangu nikamwambia, hivi bawasili ni nini? Akaniambia ni ugonjwa. Akaniambia kwani kuna shida gani? Nikamuelezea sasa kwa tangu Ijumaa hali ile hali ilivyokuwa. Nilivyomwambia akashtuka sana. Akaniambia hiyo ni unyama inatokeaga kwenye njia ya haja kubwa na dawa yake ni operation. Nikamwambia operation? Nikamwambia hapana. Hilo ni pepo lilikaa pale chooni kunisubiri. Sasa kwa taarifa yake likae likijua kuwa hakuna operation hapa wala ni. Ananiambia nenda hospitali leo Jumapili kafanya appointment na daktari ili ufanyie operation kesho, usisubiri iwe kubwa. Nikamwambia hapana. Nikamwambia mimi naenda hospitali yangu kanisani na kule kule ndio uponyaji wangu. Mimi naenda kanisani. Nikaja kanisani. Tangu nimejidhabihu hiyo asubuhi, nasema ibada ya kuabudu Mungu ni ya kwangu, ya kusifu ni ya kwangu, vile vitu vimewekwa wakfu, malaika wote wametanda kwenye viti, watanihudumia. Nilikuja hapa hata mtoto sikubeba, nilikuja peke yangu, natembea taratibu. Nimekaa kwenye kiti, nilivyokaa nikamwambia Mungu, najua uko hapa. Malaika mnanijua, unajua mifupa, mishipa, damu na nyama, unanijua ndani nje. Askofu akasema wagonjwa waje mbele. Alivyonigusa tu hivi, yani nikaona kama kuna nguvu inanipeleka chini hivi. Lakini askofu akawa anafanya, mimi alivyonigusa tu hivi, akawa anafanya hivi. Yani analiambia lile pepo ondoka. Haongei, lakini anapofanya hivi ndio lilivyoondoka hivyo. Kwa hiyo akawa anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi kwa mbali hivi, mimi nikajikuta nimeenda mpaka chini.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Ushuhuda unaendelea.
Nilivyonyanyuka nikaenda nikakaa kwenye kiti. Kukaa sisikii maumivu. Sikuchukua dakika mbili, nikanyanyuka nikaenda chooni. Kwenda chooni, nilipofika chooni kwa kweli sikukuta kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Eva Madaraka Ambrose Chamle. Namshukuru Mungu kwa sababu nilijiunga hapa mwaka 2014 mwishoni, na kabla ya hapo na hata baada ya kuja mahali hapa nilikuwa na vifungo vigumu vya kutokuolewa. Kumbe nilikuwa nimeachiliwa roho ya kukataliwa. Mara nyingi walikuwa wanakuja watu wazuri tu wanaompenda Mungu, lakini baada ya muda, mwaka, miaka miwili, tukifikia hatua ya mwisho wanakuwa wanaondoka bila sababu. Lile jambo lilikuwa linaniumiza sana moyo wangu, lilikuwa linani challenge pia sana, kwa sababu nilijaribu kukaa mbele za Mungu kwa uaminifu, lakini nikawa najiuliza kwa nini haya yanatokea. Nilipofika mahali hapa 2014 niliendelea kuabudu, na baada ya kufika hapa nilipata amani ya ajabu sana. Hata nikiwa nikipita kwenye mambo kama yale, nikawa moyo wangu unapata amani, sipati tena uchungu, ninakuwa tu namwamini Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu kuna ibada moja ilifanyika kati ya ibada ambazo huwa zinaendelea hapa kanisani. Ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 17. Ilikuwa kichwa cha somo kinasema hatuingii na roho kumiliki. Lile somo siku ile baba akawa amefundisha na baadaye akawa anahudumia mtu mmoja mmoja. Siku ile pia alinihudumia akaniambia, Eva, wakati unaenda kidato cha 5 kuna mtu ambaye hakufurahia maisha yako, mama mmoja huko kijijini. Kwa hiyo akawa amenifunga akasema inawezekanaje mimi kwenda kusoma wakati watoto wake hawajasoma. Kwa hiyo akawa amenifunga kwa namna ile. Lakini akaniambia kuanzia siku ile Mungu angenifungua.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mwanamke jirani nyumbani nilikotoka, ndio wakati tulipokuwa nasoma watoto wake hawakusoma. Wakasoma wakaenda elimu ya form 5, form 6.
Ni kweli.
Ukamaliza, akachukia kwa sababu ni mshirikina, akachukia akasema huyu mtoto amesoma kuliko watoto wangu, yeye anasoma mtoto wa fulani. Kwa hiyo akatamka kukufunga usiolewe. Asema amesoma lakini asiolewe.
Sio.
Usiogope. Amen. Mungu atafanya njia, usinungunike.
Sawa.
Mungu anaenda kufanya njia kwa ajili yako. Bwana akufungue na mikono yako na baraka zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out. Jesus mighty name.
Ushuhuda unaendelea.
Basi niliendelea kukaa kanisani na kumwamini Mungu. Na wakati mwingine nikamwambia Mungu, sasa naomba utakaponiletea mume, niletee mtu ambaye simfahamu kabisa, ambaye anifahamu, aje tu aseme nimetumwa na Mungu. Kama vile ambavyo nilikuwa nimemwomba Mungu ikatokea namna ile. Na baada ya pale Mungu alitusaidia mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 26 Mungu alitusaidia kufunga ndoa, na Mungu alifanya wepesi, japokuwa kulikuwepo na vita hata upande wake sana, lakini Mungu alikuwa akimpa maelekezo na yeye akawa anayafuata, na Mungu akawa ametuvusha.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mungu ameniamuru kanisa ama watu wafanye maombi ya kuliombea taifa tena kwa haraka. Akaniambia itakuwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu, ambayo itakuwa ni Jumamosi ijayo. Na Mungu akanielekeza wapi watu watakwenda kufanya hayo maombi. Kwa wale walioko hapa Arusha, maombi hayo yatafanyika kwenye ukumbi ulioko Kisongo wa kanisa la Grace Evangelical Church ama GCT. Ukumbi ule uko Kisongo mbele kidogo, eneo linaloitwa Waya. Ukifika hapo kuna wenzetu vijana wa bodaboda watakuelekeza wakisema kanisa kubwa jipya ama ukumbi mkubwa mpya, watakuelekeza. Hivyo Mungu akaniambia kutakuwa na hayo maombi yafanyike kwa haraka kwa ajili ya taifa la Tanzania, ambayo yataanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 8 kamili mchana. Mungu akaniambia watumishi wote wa makanisa na waumini wao, bila kujali dini yako, tukusanyike pamoja na wengine wote ambao wanampenda Mungu, hata kama sio Mkristo, hata kama ni wa dini nyingine, tukusanyike pamoja ili tuomboleze kwa ajili ya taifa letu, ili Mungu aliongoze taifa la Tanzania kupitia viongozi wake waliopo. Bwana akaniambia kwa sababu moja, kwa maana maadui wengi walijipenyeza na wanaendelea kujipenyeza kwa siri sana katika ulimwengu wa roho, na lengo lake waatamie taifa la Tanzania na kisha uharibifu uanze kutokea. Na mambo ambayo Mungu aliniambia jinsi ya kuombea kwa ajili ya taifa. Namba moja, tutaingia kutubu toba mbele za Mungu, na baada ya kutubu sana kwa ajili ya taifa na kuharibu ufalme wa adui shetani uondoke kwenye anga la Tanzania. Baada ya kutubu na kufanya vita vya kiroho, ndipo tutaachilia ulinzi wa Mungu kwa taifa la Tanzania. Wakati ananieleza sema, utawaambia watu wataifungua nchi ya Tanzania baada ya toba, ili mimi Mungu nipate kuiongoza kama nipendavyo. Mungu akaniambia, maana nilikusudia kuiongoza nchi ya Tanzania tangu mwanzo. Na ndio maana akaniambia maombi haya yafanyike kwa haraka. Na akaniambia neno la mwisho, mtakaposimama kwa uaminifu na kuliombea taifa, mimi Mungu nitafanya kwa utukufu wangu. Mlango unapofunguka wa adui, si tu kukemea, dawa ya kumleta Mungu arejee ni toba. Toba inamletaga Mungu. Kwa wale ambao wako mbali na Arusha, watakusanyika kwa makanisa yao muda huo nilioutaja. Kwa hiyo kama kanisa lako liko mikoani, liko wilayani, liko vijijini, kama umejua mambo haya Mungu ameniamuru, bila kujali dhehebu lako, takusanyika kwenye vituo vya makanisa ama sehemu ambazo mnaona inafaa kwa uongozi wa watumishi. Maombi hayo nitayaongoza mimi mwenyewe Elibariki Sumbe, na tutakuwa live stream siku hiyo kwa ajili ya wale ambao wanaweza kutufuatilia ndani na nje kwa ajili ya maombi hayo. Kwa hiyo tafadhali usikiapo tangazo hili mjulishe na mwingine. Asanteni na Mungu awabariki.